Wanaendelea kujiandaa kabisa. Tayari kuna timu ambazo tayari zimeshafika na zinafanya mazoezi huko Australia na New Zealand. Kwa hivyo kwenye kipindi hiki tuna mengi zaidi kuhusu michezo na vilevile tutaangazia mchezaji ama mwanariadha Eliud Kipchoge ambaye anafanya mazoezi yake kwa ajili ya kunogesha mashindano huko Paris, Ufaransa, kwenye mashindano ya Olimpiki ambako atakuwa anashiriki mbio zake za marathon za mwisho. Hivi basi, kabla ya kwenda mbali, tupate kimbwanga kabla ya kuangazia taarifa kuu za hii leo.
Questo corner di Dybala.
On great runs, and he's been thrilling to watch. His mentor at times, that is Zidane, has told him, calm down a little bit.
Wells at Barnsley, MK Dons and Scunthorpe on loan. Might be a chance here, there is, and it's been converted by Ike Ogbu. His first of the season to put.
Tuangazie taarifa yetu ya kwanza ambapo mchezaji Medina Okot ni mmoja kati ya wachezaji chipukizi wa vikapu nchini Kenya. Hivi majuzi ameshinda nishani ya fedha kwenye mashindano ya ufuoni huko Tunisia. Mchezaji huyu amezungumza na mwanahabari mwenzangu Davis Mbere na kumwarifu kwamba maisha yake ya mchezo wa vikapu yako sawa. Anapania sana kufanya vyema hivi karibuni na hata kutinga kushinda medali mingi. Usikate. Haya basi, tuanze na taarifa yetu ya kwanza ambapo mchezaji Medina Okot, mchezaji chipukizi zaidi wa vikapu nchini Kenya, amezungumza na mwanahabari mwenzangu Davis Mbere akimwelezea maisha yake ya mchezo wa vikapu, alianzia wapi na analenga kufanya nini katika mchezo huo wa vikapu. Davis Mbere, kazi kwako.
Bila shaka ukizungumzia kuhusiana na basketball, Kenya imekuwepo katika anga za kimataifa na hivi majuzi tuliweza kushuhudia tukiweza kukitambariza katika basketball kule Tunisia katika michezo ya ufua ambako timu ya taifa ya wachezaji watatu kila upande, yani nazungumzia 3x3 mtazamaji, ambaye iliweza kutuwakilisha katika mashindano kule Hammamet Tunisia. Na kati ya wachezaji ambao waliweza kutamba humo ndani katika timu ya taifa basi ni Medina Okot ambaye yupo nasi sasa hivi, atakuwa anatueleza kuingia katika timu ya taifa ilikakaje mashindano hayo, je, mambo yalikuwa vipi kule na washindani wake hasa ambao walipambana nao walikuwa kiasi kipi? Shukran zaidi kwa kuungana nasi kwenye Zilizala Viwanjani KTN News. Hali zako kwanza vipi na unahisi vipi sasa hivi?
Niko salama na shukuru Mungu na nahisi vizuri sana kukua hapa. Yeah.
Ukizungumzia kuhusiana na safari yako imekuwa ndefu hadi kufika katika timu ya taifa, kwa kiufupi tu unaweza izungumziaje?
Kwanza naweza sema ni Mungu kwa sababu mwenyewe hata sikufikiria kama naweza cheza basketball. Naweza shukuru pia coach wangu Onyango kwa naweza sema yeye ndiye ameniwezesha kufika hapa kwa sababu amenifundisha, amenifanyia makuu, nasema ni asante. Yeah.
Ukianza ulianzia klabu kipi kabla ya kufika katika timu ya taifa? Ni klabu kipi ulianzia na ulikutana na kocha pengine mwaka upi?
Nilikuwa nachezanga volleyball, nikakutana na coach 2019 mwezi wa 8 hivi. Tangu hapo ndo akaniongelesha venye naweza cheza basketball, akaanza kunifundisha, mimi mwenyewe pia nikaona si ngumu, nikaichukulia vizuri and nikaanza kukuwa na interest in basketball kwa sababu niliona ni kama kuisoma ilikuwa rahisi. Na kuanzia hapo sikujua, like nasema tu naweza sema ni God kwa sababu siku expect. Yeah, after hapo nikaanza nikiwa bado shule nikaitwa nini yangu ya kwanza kwa national team. Sikuweza kuparticipate kwa sababu ya age. So last year, not yeah, last year niliturn 18 ndo nikaanza kuparticipate kwa national team. Na ni Mungu bado. Yeah.
Kuingia katika timu ya taifa ni nini haswa ambacho unahisi kwamba ulikuwa nacho kikubwa kiasi ya kuingia katika timu ya taifa na umri huu mdogo?
Yeah, nilikuwa najihisi kucheza na wachezaji kutoka nchi mbalimbali kama kucompete for your country with other countries na kukutana na wachezaji kutoka nchi mbalimbali, wachezaji wenye level ya juu wamecheza basketball inayoeleweka. Yeah.
Tuzungumzie mashindano. Kabla ya mashindano hivi majuzi ya Afrika ya ufuo ambayo ilifanyika kule Tunisia Hammamet, una safari yako pakubwa kufika pale, michezo ipi ama mashindano yepi ambayo yalikuwa makubwa kwako zaidi kabla ya kufika katika haya ya Afrika?
Yeah, juzi mwezi wa pili tulikuwa kwa mashindano ya 5 on 5 Uganda na tuliweza kufanya vizuri. Naweza sema hiyo ndio ilinisaidia sana kujitayarisha kucheza nje kwa sababu zilikuwa different countries na pia tulikutana na players from different countries wenye walitupatia competition venye inafaa. Na ile last year kulikuwa na 3 on 3 competition hapa Nairobi, pia naweza sema ilikuwa inanisaidia sana kujitayarisha kwa mchezo wa 3 kwa 3. Yeah.
Tuzungumzie sasa kuingia katika timu ya taifa ya 3 on 3 ama wachezaji watatu kila upande kuwakilisha Kenya. Kwanza tu kutajwa, ulihisi vipi?
Nilisikia vizuri sana kwa sababu ilikuwa ni ombi langu hata mimi siku moja kama naweza tajwa kama wachezaji wanaoenda kuwakilisha nchi nje kwa michezo ya vikapu, na nikaichukulia venye ilikuwa. Bado nashukuru Mungu.
Kule ilikuwaje mashindanoni?
Ya Tunisia. Tulienda Tunisia, kulikuwa na joto, lakini kulikuwa na changamoto joto, upepo, hatujazoea huku sana sana, lakini tuliweza kuadjust na tukakuwa sawa. Mashindano ilikuwa sawa, lakini tulipata changamoto kwa country ya Mali, ndio waliweza kutushinda.
Ukizungumzia kuhusiana na haya mashindano, ni mshindani yupi ambaye ama taifa lipi ambalo liliwapatia wakati mgumu zaidi wewe kama mchezaji?
Yeah, taifa ambalo lilipatia muda mgumu sana kama mimi mchezaji ni Mali. Naweza sema walikuwa wazuri na game yao pia ilikuwa mzuri. Yeah.
Mule ndani wewe ulijifunza lipi ambalo unahisi kwamba litakusaidia wakati sasa umerejea nchini na kujiandaa kwa ajili ya mashindano mengine na hata ligi kuu ya humu nchini?
Nahisi ni kama kwanza naomba support from the government waweze kusupport sana games. Alafu pia mimi kama mchezaji niliona kutoka kwa hiyo game nafaa kufanya mazoezi kwa wingi ambayo itanisaidia to move my feet na itanisaidia kufunga, kukawia bila kumaliza pumzi. Yeah.
Tuzungumzie klabu chako cha Zetech. Ligini mnakaa vipi?
Yeah. Zetech tuko sawa. Tunajihisi kwanza sana sana mimi najihisi ni kama niko nyumbani, na wote wale ambao wanaweza tamani kuingia kujiunga, karibuni sana. Na huko ni kama nyumbani, una feel free. Mazoezini tuko sawa. Yeah.
Unahisi kwamba basketball nchini na ligi kuu imekuwa na ukakamavu mkubwa? Imepanda kiasi kiwango chake?
Naweza sema ndio, kwa sababu hata ukikombea zile playoffs zingine na hii iliyopita mwezi wa tano, mwezi wa sita, kuna ukakamavu sana, kwa sababu hata hapa Nyayo kulikuwa na watu wengi sana ambayo wa happen hivyo.
Shukran zaidi pale, bila shaka Okot akiweza kuzungumza nasi kuhusiana na bila shaka mashindano ambayo ameweza kushiriki hivi majuzi kule Tunisia Hammamet, ambako alishiriki mashindano ya ufuo, pia akitueleza lengo lake kuu na kutuashiria kwamba yupo tayari kwa ajili tu ya kutamba zaidi katika majukumu ya timu ya taifa sawia pia na majukumu ya klabu yake ya Zetech Sparks. Mtazamaji, kutoka katika uga huu wa Nyayo basi na kurejesha moja kwa moja studioni.
Kazi kuntu sana Davis Mbe.